Kwa tuendelee kumwomba Mungu, tuhakikisha kwamba kila mmoja kwa imani yake anamsihi Mungu. Tuachane na watu wanaoamini washirikina na waganga wa kienyeji kama kina Zitto Kabwe, sababu yeye hawezi kuamini tofauti na washirikina. Kwa nini nasema hivyo? Sababu hata rais wetu aliposema ya kwamba sisi tunamwamini Mungu, tusiogope korona kana kwamba hatuna Mungu, Zitto Kabwe ni wa kwanza kutwiti na kusema oh, unawaambia watu waendelee kusali badala ya watu waache wafunge makanisa na misikiti. Hebo. Kwa hiyo tuache kusali tusubiri korona. Kama Mungu ametulinda tangu itangazwe mpaka leo hakuna mtu aliyekufa, kwa nini tusiendelee kumwabudu huyo Mungu ili atuvushe salama kwenye ugonjwa? Ni watu waliofilisika na wanapenda tu kujitengenezea sifa ambazo hawana. Tusiwasikilize hao. Tumpe nafasi Mungu wetu ya kutuongoa kwenye janga hili. Tumelindwa na Ebola, tumesikia Ebola Kongo. Hapa Ubungo kuna magari yanatoka Kongo yanakuja. Kwa nini hatuna Ebola Tanzania? Kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia tsunami, tumepona kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia mwaka jana kimbunga kikubwa kinapiga nchi nyingi, wataalamu wakatuambia kitakuja mpaka Dar es Salaam. Tuliomba, Mungu akatuvusha, wala kimbunga akikuja katika mkoa wetu. Kwa nini tusimwamini Mungu katika Ebola? Kwa nini tusimwamini Mungu atatuvusha kwenye corona? Kwa nini tusimwamini Mungu kwenye mambo mengine? Tusikubali kwa wanasiasa uchwala waliofilisika watuingize kwenye imani zao za ushirikina na kulifanya taifa hili kama linaishi kwa kupiga ramli. Tunaye Mungu ambaye yuko hai na tutaendelea kumlilia atuokoe na korona Tanzania. Amina. La mwisho, mimi kazi yangu ni kushughulika na wanasiasa waliofilisika. Wakati serikali inatangaza marufuku ya msongamano na kukusanyika na kusema hatari ya ugonjwa huu wa korona, Mbowe kaka yangu mpendwa alijitokeza hadharani na kusema anatangaza mikutano ya hadhara. Watu wakasema hapana, ugonjwa huu unaua, tusifanye masiara na afya za watu. Akatuma na vibaraka wake, tunafanya mikutano, tuko kwenye maandalizi, hatuzuiwi na mtu. Hivi mnajua kwa nini jana akatangaza anaahirisha mikutano? Mnajua kwa nini? Mungu haziakiwi. Mtoto wake naye kaugua korona. Miongoni mwa taarifa za wagonjwa waliotangazwa na wizara, mmojawapo ni mtoto wa Mbowe. Matokeo yake karudi kinyume nyume, chama cha Chadema kimeamua kusitisha mikutano yake, tunaungana. Wewe sema una mgonjwa nyumbani kwako. Kwa hiyo tunao wanasiasa ambao wanapenda kuwalaghai wananchi na kuleta mkanganyiko, kutokuheshimu mamlaka ya serikali mlioichagua kwa maslahi yao. Leo limeukumba ugonjwa huu umeingia nyumbani. Jana anasema ugonjwa huu umeshaingia, umeingia miongoni mwetu, kwa hiyo lazima tupambane, tufunge mipaka yote. Ah, wewe si ulisema nataka mikutano ya hadhara? Haya, Makonda anasema nimekuruhusu fanya mikutano ya hadhara Dar es Salaam. Hawezi kwa sababu mwanae kaugua. Manake kama korona isingepatikana kwa Mbowe, angeendelea na mkakati wake wa mikutano na nini? Ndio maana huwa nawaambia maandamano, kwa sababu hakuna aliyepigwa kwake, hakuna aliyevunjika mguu mtoto wake wala mke wake. Ninawasihi tena, umefika wakati wa kujitenga na wanasiasa uchwala wanaotafuta namna ya kuleta migogoro itakayotutoa kwenye tija. Hao watu ni hatari kuliko koma. Ninawasihi msikilize mamlaka husika. Rais ameshasema hatuna sababu ya kuhofu kwa sababu tunaye Mungu. Lakini haina maana ya kwamba Mungu naye anapenda uchafu ule bila kunawa. Haina maana ya kwamba Mungu anapenda msongamano watu muambukizane magonjwa. La hasha.
Tufate maelekezo ya wizara ya nini? Tusikubali mpaka tuugue ndio tuone umuhimu huo. Watu kama kina Mbowe hawapo ambao mpaka wapata tatizo ndio wagundua, kumbe nilikuwa naambiwa nini? Ukweli. Tusikubali kuingia kwenye mtego. Nimekuja hapo kwa sababu moja tu, mimi bahati mbaya sio muoga. Sijawahi kuwa na mshipa wa uoga. Napenda kusema ukweli. Maana yake kama Freeman Mbowe asingepata mgonjwa wa corona, angeingiza hili taifa kwenye mgogoro mkubwa. Serikali inasema hakuna mkusanyiko, yeye anasema tunakusanyika. Mungu katusaidia kumfikisha taarifa za umuhimu wa ugonjwa huu nyumbani kwake. Kabadilisha mawazo, chama kimeamua, sasa tunasitisha mikutano yote tupambane na huyu mdudu corona. Nami nimewaambia madaktari, fanyeni kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mnamhudumia mtoto wake vizuri. Na mimi kama mkuu wa mkoa namuombea apone kama ninavyoombea wakina Salamu pamoja na nani na Mwana FA na wagonjwa wote. Wakipona ndio tutafanya mambo yetu ya siasa. Bila kuwa na afya bora hakuna uchumi imara, hakuna siasa bora. Kwa ni vyema tukalinda afya zetu kwanza, mengine baadaye. Nawatakia kila la heri katika safari zenu. Hakikisheni elimu inaendelea, lakini mwisho yote nafasi ya Mungu haina mbadala. Asanteni sana. Nimekutana na meneja wa Ubungo na timu yake nzima wakiwemo na watu wa afya, na nimepata taarifa hatua zilizochukuliwa katika stendi yetu ya Ubungo. Hii inafuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayopokea wageni utaratibu maalum unafanyika ili kuhakikisha kwamba wageni na wenyeji wote tunakuwa salama. Tumeanzia bandarini kuangalia kati ya wageni wanaoingia kutoka Unguja, Pemba kuja Dar es Salaam, na tukitoka hapa Ubungo tutaelekea uwanja wa ndege kuangalia wageni wanaotoka nchi mbalimbali na ndani ya mikoa mbalimbali kuingia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Maelekezo ya serikali yako wazi. Moja, tunayo makundi ya wananchi wa Tanzania wenzetu, lakini pia wageni wanaotoka nje ya Tanzania. Maelekezo ni kwamba kwenye maeneo yote ya wageni kuingia, moja, wageni wanaotoka kwenye mikoa yetu wanapoingia kwenye shughuli na kwenye miji, tunao utaratibu wa kupimana. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba tunafuata masharti ya kunawa na kujilinda na madhara makubwa yanayoweza kutokana na virus corona. Kwenye upande wa airport nitasema nikifika, lakini moja kubwa ambalo mlifahamu, tunao wageni wanaotoka kwenye nchi zenye changamoto kubwa ya virus corona. Hao maelekezo ni kujitenga ndani ya siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Lakini la pili, katika kundi hilo wako ambao tayari wanaonekana wana dalili, tunawaita suspect. Hao wanapopimwa wakibainika, wanachukuliwa na serikali na kuendelea kushughulikiwa kwa maana ya kupatiwa matibabu chini ya usimamizi wa madaktari wetu. Lakini la tatu, wale ambao wanatoka kwenye nchi ambazo hazijaathirika sana, wakiingia kwetu nao pia wanapata nafasi ya kupimwa, na upimaji mkubwa tunawaangalia kwenye hali ya joto. Wakiwa wako salama, wanapewa masharti pia ya kujitenga. Kwa nini wajitenga siku 14? Ni kuangalia dalili kama zinaweza kujitokeza, kwani virusi hawa wanakaa ndani ya siku 14. Lazima wao wameonyesha ugonjwa aidha wa kikohozi, mafua au kichwa kuuma kwa sana na joto lake kupanda kwa kasi kubwa.
Kwa haya mambo ni muhimu nieleze katika maeneo mawili makubwa. Hapa Ubungo kwa siku kuna mabasi 300 mpaka 350 na abiria wanaokadiriwa kufika 20,000 kwa kila siku hutumia stendi ya Ubungo. Na kati ya hao tunazo nchi sio chini ya 5, ikiwemo DRC Congo, mabasi yanaanzia hapa Ubungo, Zimbabwe yanaanzia hapa Ubungo, Kenya, Kampala na baadhi ya nchi zingine. Kwa hiyo kwa nchi hizi nazo zimeweka utaratibu wa kupambana na corona, na sisi hatuna budi kama mkoa, kama nchi, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri zaidi ya kuipiga vita takatifu na corona. Ni vyema mkafahamu